Achana na watu kuwakopesha eti ukasema ni mtu ambaye ni wa kanisani, ni muombaji sana. Achana na hiyo biashara. Kuomba na pesa zako ni vitu viwili. Wewe jifanye huko rohoni kuliko mimi. Kopesha kopesha tu ukajifanya kwamba yani maskini huyu mama kanisani ni muombaji sana. Na kuna watu wanakopesha hela zao kwa watu eti kwa sababu ni waombaji sana. Yaani yule mama mtumishi, mbona naona kuna mama mmoja kanisani kwenu uliwahi kumpa 50,000. Huyu mama ana shida, ndo uchumi wako unapigiwa hapo. Ah, mtumishi jamani, mbona ni muombaji sana. Sasa muombaji ndo nani? Yaani muombaji ndo nani? Roho inawavaa watu. Kwa hiyo usipojua, roho inaweza ikamvaa mtu ambaye yani karamashaka ya naraba sikiriposaka, yani anaomba kuliko hata wewe. Wewe unatoa tu unampa. Yani mama fulani ni muombaji sana. Nani anakuambia? Maandiko yanasema mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye afanyaje? Atambuliwi na mtu. Kuna mahali nilienda kuomba kuvunja madhabahu fulani, wakati nimeingia
Kuliko watu wote, akawa anaona mambo yako kuliko kitu kingine. Kumbe kuna roho amevalishwa, na ile roho sasa inakutafuta wewe, kwa sababu shetani anaona kwamba huyu nikimletea mtu ambaye hajaokoka hawezi kutoa pesa yake. Kwa hiyo anakuletea mtu ambaye wewe mwenyewe unamwamini,
huyu ni mtu wa ibada, hawezi kunifanyia kitu kibaya. Na huyo mtu wa ibada ndo anayekupiga. Sema amina. Kaa na watu kanisani kwa makini sana. Wengine wana nini? Sema wana roho. Unamchukua tu mtu unampeleka nyumbani kwako, kumbe yule mtu ana roho na kukutesa. Alafu unaanza kusema tena mtumishi, unajua lazima uelewe watu wana matatizo. Kwa hiyo roho ya chuma ulete inaweza ikavaa watu. Kwa hiyo wanaokuja sasa kuhitaji kitu kwako ni watu. Kwa hiyo vile unaweza ukawa na ndoto, lakini kama utakuwa ni mtu wa kushambuliwa na magonjwa, ndoto yako haiwezi kutimia, kwa sababu magonjwa tumesema ni nini? Ni roho. Kwa hiyo leo tunapopambana na roho za magonjwa, piga picha kwenye familia, ni magonjwa gani yanawashambulia. Kwa hiyo upo kanisani, lakini unasafiri mpaka kwenye familia yenu, unasema nimeenda hadi Upareni kwenye ulimwengu wa roho, hii madhabahu ya magonjwa inayoleta magonjwa ya kurithi, magonjwa ya sukari. Kuna baadhi ya watu kwenye familia wanaisha,
lakini kinachowaua
ni sukari tu inawaua, sukari tu inawaua. Wengine ni kansa sijui ya tumbo, wengine ni kansa ya makoo, wengine unashangaa huyu amekufa ni ini, ini tu amekufa. Wengine matumbo yanavimba kama ni wajawazito, hata kama ni wanaume tumbo limevimba hivi anakufa. Nyie mnaona ni kitu cha kawaida, unasema baba yangu alikufa na ugonjwa kama huu, na sijui nani shangazi alikufa na ugonjwa kama huu. Alafu mkiambiwa mushughulikie hayo magonjwa hamtaki, kwa sababu mmefungwa na ile madhabahu ya ukoo. Sasa tunapofanya maombi, hakikisha unasafiri. Sema nitasafiri. Sema tena. Sema nitasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Lakini unashughulikia nini? Magonjwa. Unashughulikia nini? Magonjwa. Kwa hiyo ugonjwa unaokusumbua kama ni madhabahu ya asili itakusumbua sana. Sema amen. Madhabahu ya asili zile ni roho za ukoo, roho za kifamilia. Ndio maana leo ukimchukua mtumishi wa Mungu ukisema naenda kushughulikia madhabahu ya kwetu, unashangaa kaka yako anainuka. Yaani nyie ndio mnatuletea watumishi, hatutaki kuona watumishi huko. Kumbe ile madhabahu ya ukoo, zile roho za ukoo zimemvaa yule kaka. Unashangaa hata wakitaka kufanya matambiko kwenye familia, wanasema kama Stefano hayupo hatufanyi chochote. Maana yake Stefano ndiye anayesimamia madhabahu ya ukoo. Sema amina. Yeye ndo msimamizi, yeye ndo mkuu wa ile madhabahu. Kwa hiyo hata mbuzi inayotakiwa kuchinjwa, huyo Stefano ndo alikuwa ichinje, kwa sababu yeye si kwenye familia nyingi unasikiliza huyu ndio mzee sijui wa ukoo, si ndio? Huyu sijui ndio msimamizi wa familia, si ndio? Sasa zile roho za kifamilia zinakuwaga ziko pale, ile madhabahu inakuwaga iko pale. Ndio maana unashangaa chochote kinachofanyika kwenye familia Maana yake zile roho za ukoo, madhabahu ndo ile sasa. Yule mtu mnayemwona ile ndo madhabahu yenyewe. Ile sasa ndo madhabahu yenyewe ya ukoo. Ndio maana Wamasai unasikia kuna mzee wa ukoo. Hivi ngoja niulize Wamasai, mzee wa
Asili ya chanzo chake ni madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kifamilia. Kwa hiyo tunapoanza kufanya maombi,
safiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye eneo ambalo unaishi. Unajua hapa kuna roho, magonjwa ya kansa hapa yanakusumbua. Hapa unashughulika na yale magonjwa. Hapa kuna HIV hapa unashughulika. Hapa kuna magonjwa ya shida ya ini, baba alikufa na ini, sijui shangazi akafa na ini. Anza kushughulika na hizo roho. Maana yake ukipiga zile madhabahu inamaanisha zile roho zikisaliti amri na wewe unafunguliwa. Lakini zile roho tusipozishughulikia inamaanisha pesa yako utakuwa unaipeleka hospitali. Yaani ile pesa ambayo badala uipeleke madhabahuni ili ubarikiwe zaidi, unaichukua ile pesa unaipeleka hospitali kutibu magonjwa, kutibu afya yako. Unashangaa unapata tu nafuu kwa sababu ni roho za ukoo, unapata nafuu kidogo, mwisho wa siku zinarudi tena. Unapata nafuu kidogo, mwisho wa siku zinarudi tena, kwa sababu ni roho. Sasa inabidi tushughulike na hizo roho. Sema amina. Sema tunashughulika na hizo roho. Ngoja nikupatie sasa kaandiko hapa. Kaandiko hapa. Efeso 6:12. Soma. Efeso 6:12 soma. Efeso 6:12 Biblia inasemaje? Alafu nataka unifuatilie vizuri hivyo. Efeso 6 mstari wa 12. Maandiko yanasemaje?
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana,
Angalia, inasema kwa maana kufanyaje?
kushindana kwetu
Kanisa sema wote, kufanyaje? Inasemaje kanisa? Kushindana. Maana yake tunashindana na nini? Na adui ambaye hatumuoni. Tunashindana na nini? Na roho ambayo hatuioni. Ndio maana maandiko yanasema
kwa maana kushindana kwetu.
Endelea.
sisi,
Kushindana kwetu sisi.
kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Hubiriwa na Paulo. Yale mapepo akamwambia, Paulo sisi tunamjua. Yaani Paulo huyu unayemsema sisi tunamfahamu. Na Yesu huyu unayemtamka wewe sisi tunamjua. Lakini wewe ni nani? Wewe ni nani sasa? Mbona umesema tunakukemea kwa jina la Paulo, kwa jina la Yesu anayehubiria na Paulo? Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Wewe ni nani? Kwa hiyo mapepo wanaelewa, wanaelewa. Usijiite wewe ni mtume wakati wewe ni mchungaji. Utapambana na madhabahu ambazo ulikuwa ustahili kupambana nazo, na zile madhabahu
zinaweza zikakumaliza kiroho, zinaweza zikakumaliza kabisa na huduma ikapigwa kabisa.
Ndio maana unakuta mtu ambaye anasema mimi ni nabii, alafu sio nabii. Mpe muda. Wewe mpe muda tu. Si anahudumia watu? Mpe muda tu. Watakuja maagenti wenye level ambayo si ya kwake. Yes, amejiita nabii ndo anasema ndo level yake, na maagenti wengine wanakuja kanisani wanamcheka, wanasema huyu sio level ya nabii, huyu ni mchungaji. Wanakumaliza kabisa. Unashangaa. Ndio maana unakuta unaweza ukaambiwa kuna nabii alikuwaga hapa bwana, unashangaa tu yule nabii alikimbiaga. Maana yake alikukutana. Ile andiko pale. Kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya falme mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
si juu ya damu na nyama, ni juu ya nini? Juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Ni majeshi. Maana yake sio pepo mmoja, tunapambana na jeshi. Anasema majeshi ya pepo wabaya kwenye nini?
katika ulimwengu wa roho,
Kwenye ulimwengu gani?
Ulimwengu wa roho. Pepo hatutamuona. Tunapambana na hizi roho, lakini ni kwenye ulimwengu wa roho. Umasikini mara nyingi hatuletewi na watu. Sema amen. Sema amen tena. Umasikini mara nyingi tulizaliwa. Sema basi nao tulizaliwa nini? Maana yake wewe umekuta baba yani hapo umemaliza eh? Kwa hiyo tumekubaliana kwamba
Magonjwa yanaanzia katika ulimwengu gani? Wa roho. Sasa tuangalie na baraka zinaanzia wapi. Soma Waefeso 1:3. Waefeso 1:3, soma haraka haraka.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
aliyetubariki kwa baraka zote rohoni katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Katika ulimwengu gani? Wa roho. Ndani ya nani? Ya Kristo. Sema tena amen. Zinaanzia. Sema tena amen. Kwa hiyo ninakupa picha fulani. Ozo, ramani unayo kwamba kumbe kwenye familia ya kwetu, kumbe hizi roho zinatokana na familia. Aha, nimeshaelewa. Kwa sababu kwa hiyo nikiomba ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ukoo, mpaka kwenye familia yetu. Haya, ngoja nitaanza kuzishughulikia hizi roho. Kwa hiyo tukisema tushughulikie, unashughulikia kisawasawa. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina tena. Aya, nakupa kaandiko kengine Kutoka 23 25 mpaka 26. Hebu soma hiyo Kutoka, tuone pale Mungu anatuambia kitu gani, ili tukiingia kwenye maombi tayari una ramani. Maandiko yanasemaje?
Kutoka 23.
Ndio, amna 25, 23, 25.
Ipo.
Biblia inasemaje?
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Kanisa msema nitamtumikia Bwana Mungu wangu. Wangapi wanataka kumtumikia Mungu? Sasa usiseme kile. Naye atafanyaje?
atakibarikia chakula chako
Atabariki chakula chako.
na maji yako
Atabariki chakula na nini?
na maji yako
Maji. Hebu sema maji. Rudia tena. Atabariki nini? Chakula na nini? Hebu rudilia maji. Na sisi haya maji tunaenda kuyafanyaje? Tunaenda kuyafanyaje kanisa?
Kuyabariki kati yako
Tunayabariki. Maana yake ya maji yanapobarikiwa utayatumia kwenye chakula. Yanapobarikiwa utakunywa. Anasema ataondoa ugonjwa ulio kati yako. Maji yakibarikiwa ukiyatumia, kila aina ya roho za magonjwa, kila aina ya mashambulizi lazima yaondoke. Utaumwa tena kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Kuna baadhi ya vyakula watu hawalagi, akila tu hicho chakula mara naambiwa una allergy kwa sababu ya chakula fulani, chakula fulani kimekukataa, au mtu akila kitu fulani anaumwa tumbo, au akila kitu fulani kinamvuruga. Baada ya maombi haya, kile ambacho unashindwa kula, nenda kanunue, nenda kapike, nenda kale, na unakuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Ndio maana maandiko yanasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako. Endelea.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa
Na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa.
kati yako.
Maana yake ya maji tunapoyabariki, tunaenda kusemesha ule ugonjwa unaokusumbua, ule ugonjwa wa kansa unaokusumbua, ule ugonjwa ambao ulifika madaktari wakasema hawauoni, lakini unakusumbua, ule ugonjwa ambao madaktari wamekosa majibu, leo majibu yamepatikana. Tunaombea maji, unayatumia maji na ule ugonjwa unaondoka. Kinachotakiwa ni nini? Wewe inua imani yako, jua baada ya kutumia ya maji, kile kinachokusumbua kwenye maisha yako ni lazima kiondoke kwa jina la Yesu. Sema amina. Unajua swala la ugonjwa kuondoka si swala la maombi mengi, si swala la kufunga na kuomba, si swala la kulala mlimani siku ngapi. Swala la ugonjwa kuondoka kwenye maisha yako ni swala la wewe kuamini. Sema kuamini. Swala la kufanikiwa ni swala la wewe kuamini. Sema tena amen. Ndio maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila vile atakayeamini anafunguliwa. Kwa hiyo swala la wewe kupona, swala la wewe kufunguliwa, swala la wewe vile maji.
Tena amen. Sikiliza, wachawi wanaweza wakasema mwaka huu utakufa, mwaka huu utafanyaje? Alafu eti yeye akayaacha magonjwa. Yeye anachokihitaji kwetu sisi ni imani. Sema tena amen. Kitakachokuvusha si maombi mengi, kitakachokuvusha ni ile imani yako. Yaani unaelekezwa, unafundishwa neno, unaliamini, alafu tunaingia kwenye vitendo. Ni sawa na mtoto umempeleka vile kwenye kusomea labda nesi, akaenda akasomea. Kuna ule muda wanapelekwa sasa, wanapelekwa kwenye vitendo. Kama amesomea habari zinahusiana na nini, na wanyama, kufanya upasuaji, unashangaa amekamatwa chura wapi huko, amekamatwa mnyama gani wako huko, wanaingia naye kwenye ile laboratory yao, anaenda kufanya sasa vile vile kwa vitendo. Na sisi tunapoondoka hapa tunaenda kufanya sasa igizo lake. Sema igizo lake. Tunaenda kwenye maigizo yake sasa, kwamba nishaamini, nimeshalisikia neno, nimeliamini neno, na mtumishi amesema nimeshapona. Sasa kile ambacho sikitumii leo naenda kukinunua, nataka nitumie, nione lile neno linafanya kazi. Sema amen. Yaani tunachotaka sisi tukiangalie neno linafanya kazi, kwa sababu tayari wewe inua imani yako, fanya kwa vitendo. Sema tena amen. Maandiko yako wazi, imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Hatuwezi tukaamini tu tukasema tayari tumeshaamini, tayari tumeshakunywa maji. Baada ya kunywa maji ulikuwa uli samaki, baada ya kunywa maji ulikuwa uli maharage, baada ya kunywa maji ulikuwa uli chakula fulani, baada ya kunywa maji ulikuwa uli kuku. Inawezekana ulipigwa soko, mtu amekuangalia tu vile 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 vile, tayari ukila tu kuku inakuletea shida. Kwa hiyo kunywa maji, amini neno na unaenda kufunguliwa. Sema tena amen.
Amen.
Hebu rudilia kusoma, mtu wa Mungu. Anasemaje? Atakodi yako.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ndiyo. Ndiyo. Na maji yako. Nitaondoa ugonjwa kati yako.
Amen.
Ehe.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba,
Endelea, nami nitakuondoa ugonjwa kati yako.
hapana mwenye kuharibu mimba,
Hapata kuwa na mwenye kuharibu nini?
Mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako
Endelea. Wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako
nitatimiza.
Hata mimba ambayo umeibeba kimwili haitaharibika, na hata ile mimba ambayo umebeba kiroho haitafanyaje? Kuna mimba kimwili na kuna mimba Hujai kuota umelala ukasema nimeota na mimba? Ushawahi kuota ndoto hiyo? Kuota una mimba, maana yake mimba sio ile ya kimwili, ni ile mipango yako, zile baraka zako. Kuna vitu natamani Mungu avifanye na bado havijatokea. Kwa hiyo vikikaa ndani kwa muda mrefu vinakuwa kama mimba. Sema tena amen. Maana yake ni mimba ambayo haijazaliwa. Mimba ikizaliwa ndio unashangaa mtu alikuwa na gari, analo gari. Maana yake ile mimba imefanyaje? Imezaliwa. Ana kiwanja, ana kiwanja. Ile mimba imefanyaje? Imezaliwa. Ana nyumba, ana nyumba. Ile mimba imefanyaje? Imezaliwa. Mimba ni baraka ambazo Mungu amezihifadhi kwenye ulimwengu wa roho, na zile baraka bado hazijazaliwa. Kwa hiyo tunapoona mtu amefanikiwa, maana yake ile mimba aliyokuwa ameibeba kwa muda mrefu. Kuna mtu anaweza akasema mimi nahitaji gari, akaliombea lile gari zaidi ya miaka 2 au mwaka mmoja, akaota ndoto ana mimba. Maana yake kuna baraka ipo kwenye ulimwengu wa roho bado haijazaliwa. Kesho tukiona ana gari, maana yake mimba imefanyaje? Imezaliwa. Sema amina. Sio useme mtumishi niliona na mimba alafu mimi sina mwanaume sasa imekuwaje na mimba? Hivyo ni vitu vya kiroho. Sema amina. Ni baraka za kiroho. Adui hataweza kuziharibu, lazima zizaliwe. Sema amen. Sema baraka zangu zitazaliwa. Sema maono yangu yatazaliwa. Sema uchumi wangu utazaliwa. Sema biashara itazaliwa. Sema kazi zitazaliwa. Sema mipango itazaliwa. Sema amen. Sema amina tena. Sema amen. Mathayo. Sio Mathayo, Wafalme. Wafalme wa kwanza sura ya pili. Wafalme wa kwanza sura ya pili.
Umefika
Ndiyo.
mstari wa 19. 19. Biblia inasemaje? Andika hizo maandiko, zitakusaidia. Zitakusaidia. Kuna wakati zitakusaidia, unaweza ukapita kwenye sehemu fulani, zitakusaidia. Unaweza ukaenda kwa watu ukashangaa umechukua ule ujumbe ukawafundisha watu wakafunguliwa, watu wakapona, zitakusaidia. Sema tena amen.
Amen.
Soma Biblia inasemaje?
Wafalme wa Kwanza 2:19.
Ndio.
Basi Bathsheba,
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 19.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tulia. Wafalme wa pili.
Kisha
Wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo.
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai.
Maji,
Hebu sema maji. Mahali ni pazuri lakini nini?
Maji yake hayafai.
Maji hayafai. Yaani mahali ni pazuri kabisa, ila mtumishi, shida ya hapa maji hayafai.
Poza.
Nchi huzaa mapooza.
Akasema,
Angalia,
Anamwambia mtumishi wa Mungu,
mahali pa mji
huu unapopaona hivi ni pazuri sana.
Ukamwambia Elisha, angalia, twakusihi, hapa mahali ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini shida ya hapa maji hayafai, na nchi ya hapa, ardhi ya hapa, ukianzisha chochote ni lazima kife.
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Biashara inakufa, ukijenga nyumba haiishi, ikiisha ukihamia, mipango yako inakuwa haiendi. Maana yake hiyo ardhi ya hapo ina shida. Elisha akamwambiaje?
Akasema, nileteeni chombo kipya,
Akasema hivi, niletee chombo kipya, alafu mutie chumvi ndani yake.
mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Akamletea,
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
akatoka akaenda mpaka kwenye chemichemi ya maji.
akatupa ile chumvi.
Hem sema ameenda kwenye chemichemi ya maji.
Akaenda kwenye chemichemi ya maji.
Kwenda kwenye chemichemi ya maji maana yake ameenda kwenye chanzo. Sema amen.
Amen.
Na haya maji yako haya tutakapokupatia ukisha kunywa hapa kanisani, baada ya kutoka hapa ukienda nayo nyumbani, unaenda kwenye nini? Kwenye chanzo. Sema tena amen.
Amen.
Pale nyumbani kwako ni kwenye chanzo. Kwa hiyo utamwaga nje, utadeki ndani, na ukiwa unamwaga unasema ardhi ya mahali hapa imebarikiwa. Sema tena amen.
Amen.
Wachawi wanatamka maneno mabaya. Unaweza kukuta mtu hataki ufanikiwe, amepita tu nyumbani kwako aka. Biblia inasemaje? Inasemaje hapo chini?
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
Akaenda kwenye chemichemi ya maji. Nini kinatokea?
akatupa ile chumvi
Akaitupa ile chumvi humo.
ndani, akasema,
Ehe. Akatamka, akasema, akatamka, Bwana anasema hivi.
Bwana asema hivi, Bwana asema, nimeyaponya maji yake, hakutatoka huko tena kufa
Anasemaje? Nimeyaponya ya maji, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa nini.
wala kuzaa mapoza.
Maana yake biashara yako haitakufa, ndoa yako haitakufa, uchumi wako hautakufa, kazi zako hazitakufa, mipango yako haitakufa.
Amen.
Kwenye Kutoka anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu ya siku zao itatimia.
Amen.
Maana yake kila utakachokifanya kitakuwa na baraka na mafanikio. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unaelewa sasa eh?
Amen.
Sema kila nitakachokifanya kifanikiwe.
Kila nitakachokifanya kifanikiwe.
Rudilia tena, kila nitakachofanya kifanikiwe.
Kila nitakachokifanya kifanikiwe.
Sema magonjwa bye bye.
Magonjwa bye bye. Yes.
Umasikini bye bye.
Umaskini bye bye.
Sema madeni bye bye.
Madeni bye bye.
Sema laana bye bye.
Laana bye bye.
Sema mikosi bye bye.
Mikosi bye bye.
Sema tena amen.
Amen.
Unajua, sikiliza, watu kwenye hii dunia ni watu hatari sana. Wakati wewe umelala unaota ndoto, kuna baadhi ya watu hawalali. Sema amina.
Amen.
Kuna baadhi ya watu wanakesha kwa ajili ya maisha yako, wanasema hatutalala mpaka tuhakikishe amekuwa maskini, mpaka tuhakikishe hii ndoa imemshinda, mpaka tuhakikishe biashara amefunga. Biblia inasema kuna watu waliwahi kuapa hawatakula hawatakunywa mpaka wahakikishe wamemuua Paulo. Sasa kama watu waliapa hawatakula wala kunywa hadi wamuue Paulo, maana yake kuna watu wanaweza wasilale usingizi. Yaani kuna mtu anaweza akasafiri, anasema nasafiri, lakini mama fulani Lazima nihakikishe nimemfuta. Nasafiri. Kuna mtu anasafiri, kuna mtu yuko razi familia isile, yuko razi auze mali yake ya thamani, lakini anasema hii mali nauza, lakini nahakikisha ule mama nimemuondoa duniani. Yaani huyo mtu anaingia gharama, lakini anahakikisha. Sasa wewe ukiambiwa omba, sikiliza, anayekuloga amemaanisha, anayekuloga hana aibu, anayekuloga huwa amemaanisha. Kwenda njia panda usiku na kufanyafanya hivi, usifikiri ni kitu tu cha kawaida. Hebu wewe nenda usiku uchi ufanyefanye hivi pale njia panda kama unaweza. Lakini mchawi kwa sababu amemaanisha, anasema huyu mama ni lazima nimfute, anaenda uchi pale, yani anapiga mara saba. Anaweza akaja kwenye nyumba yako, we umelala, ye anakuangia tu, anakuangia tu, anakuangia tu, anaondoka. Kwa nini? Amemaanisha. Lakini sisi leo, damu ya Yesu ipo juu yangu. Endelea kujidanganya, usiombe. Sema tu damu ya Yesu, sema tu damu ya Yesu iko juu yangu. Usiombe. Damu ya Yesu ndiyo iko juu yako, lakini maombi ni ya muhimu. Damu ya Yesu ipo juu yako, kusimama kwenye nafasi yako ni kwa muhimu. Ndio maana maandiko yanasema ninawapenda wanipendao, wanaonitafuta, sio wanaolala kwa bidii nitawaona. Ninawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Kumtafuta Mungu kwa bidii maana yake muda wa kupumzika uwe mdogo, lakini muda wa kumtafuta Mungu uwe mkubwa. Sema amen. Unakesha. Ndio maana kuna watu tunaacha familia zetu, sisi tunakesha. Alafu kesho ukiona mimi natembelea V8 unaanza, yani mchungaji atumwamini amini. Nakesha. Unafikiri mimi ni mwenzio? Mimi nakesha mlimani. Alafu kesho niko na V8 yangu nimeweka 4, unasema tuna wasiwasi na hiyo huduma. Shindwa pepo.
Amina.
Tuna wasiwasi na huduma. Mimi nilale mlimani, nikeshe mlimani, naacha mke wangu. Wewe umemkumbatia mke wako saa 11. Mimi nimemwacha wa kwangu anapigwa na baridi. Niko pale mlimani nasema karamashaka. Mungu fungua milango ya uchumi, maisha yangu, kazi zangu, watoto wangu. Alafu nasema eti tuna wasiwasi. Yaani unaweza ukampiga mtu kibao. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mafanikio ni lazima mtu ukubali kuingia gharama. Sema amen. Kuna wakati unapigwa na baridi. Kuna wakati unajitenga na familia yako, uko kwenye maombi. Kuna wakati unasemwa vibaya, unasikia unanyamaza. Kuna wakati unachomwa na miba, yale miba inakupa maumivu, wewe unanyamaza tu. Wewe unaonyesha bidii kwa kile ambacho Mungu amekuitia, na kesho ile bidii ulionayo itazaa matunda. Ikizaa matunda sasa unashangaa mtu alikuwa na kiwanja tayari anamiliki kiwanja, anamiliki gari, anamiliki nyumba ya kifahari, anamiliki biashara nzuri, alafu unasema mimi na wasiwasi. Yaani wewe unalala na mume wako unamkumbatia na wasiwasi, unakoroma usiku wa manane, hata ng'ombe za kwenu, mizimu ya kwenu haitokei kukufukuza, unasema na wasiwasi. Ukiona hata ng'ombe hawakufukuzi usiku, una matatizo makubwa sana.
Amina.
Unahitaji maombi. Sema amen.
Amen.
Yaani utakuwa uone nyoka linakutimua, ukasema nikajificha kwenye kona fulani. Nakwambia umejificha kwenye kona sasa Mungu amekuonyesha kuna roho za kichawi za kupiga. Lakini unaulizwa unaotaga nini? Yaani mtumishi mimi, yaani ni mazima. Nikiamkaga hata sielewi. Yaani una mapepo. Ufunuo 11:6. Alafu tutaenda kwenye Kumbukumbu 7, hapo ndo tunamaliza na hapo ndo tunaenda kwenye maombi. Ufunuo 11:6, Biblia inasemaje? Soma Ufunuo.
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu.
kuwa damu na kuipiga nchi.
Leo tunageuza haya maji. Sema leo tunageuza haya maji kuwa damu ya Yesu.
Damu ya kila ugonjwa, kila roho ya umaskini, kila laana, matatizo ya kifamilia yanayonisumbua lazima yaondoke, lazima yaniachie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sema kila ugonjwa, kila roho ya umasikini, kila laana, sema matatizo ya kifamilia yanayonisumbua, sema lazima yaondoke. Sema lazima yaniachie. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Nisome Ufunuo nani? Kumbukumbu la Torati 7 mstari 15. 7:15.
Torati 7:15. Biblia inasemaje? Torati 7:15. Torati 7:15. Hujafika jamani, hujafika. Torati 7:15.
Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Ehe. Sikiliza. Hebu kanisa sema Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Yaani wewe sikiliza, unajua wakati nafundisha, yaani wewe pale panapouma ule ugonjwa unaokusumbua unaanza kuusemesha kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni ugonjwa gani unaanza Ehe.
Bana uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Ehe. Hebu niangalie. Wanaonichukia. Sasa muangalie mwenzako, unamchukiaga nani hapa kanisani?
Wanaonichukia.
Barikiwe kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo yale matatizo mabaya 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 Mungu akayaondoe leo. Vitu vinavyohusiana na baraka, mafanikio, Mungu aviachilie kwenye maisha yako.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Ninabebesha kila roho ya ulevi inayonisumbua, roho ya kutokuolewa, roho ya kutokuoa, ninaibebesha kwenye hii sadaka. Tatizo ninalibebesha kwenye hii sadaka. Bwana, tatizo ninabebesha kwenye hii sadaka. Bwana Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie
Niliyoikamata
kwenye mikono yangu.
umasikini, sauti, magonjwa,
Kukataliwa, madeni, matatizo yote yanayonisumbua ninabebesha kwenye hii sadaka. Kwenye ukoo wetu walitoa sadaka, na ile sadaka ilikuwa ni sadaka ya damu, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya mtu, ikamwagika. Na ilipomwagika wakasema nisifanikiwe, magonjwa yaniandame. Na ile damu iliyomwagika kama sadaka kwa mizimu, kwa mashetani, ikanifuatilia, ikanena mabaya juu ya maisha yangu. Jioni ya leo ninasafiri na damu ya Yesu, ninamimina kwenye ardhi ya kifamilia
inayonisumbua, shambulia kupitia hiyo sadaka, shughulika na hizo madhabahu, roho kataliwa
makifamilia.
Kama moto ulishuka ukateketeza sadaka ya Eliya, moto ushuke uteketeze kila ugonjwa na tatizo linalonisumbua kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kupitia tatizo, kupitia sadaka hii, kila tatizo, kila shida inayonisumbua, moto ukishuka, kila roho inayonitesa
ikashughulikiwe kupitia hiyo sadaka, kwa jina la Yesu. Familia, kuna roho ya umasikini, kuna roho za kensa, kuna roho za ulevi, kuna roho za kukataliwa, kuna roho za kutokufanikiwa, kuna roho za uzinzi kwenye familia yetu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuna roho za sukari, roho za kensa, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kupitia hii sadaka leo nimesimama, leo nimesimama kwenye ardhi ya ukoo wa kwetu, ninaomba rehema kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikarehemu ardhi ya ukoo, ikasamehe. Damu ya Yesu ikaondoe kila uovu kwenye familia yetu, kila laana kwenye familia yetu. Bwana Yesu, ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ukoo wa kwetu. Ni kweli kabisa, ziko sadaka zilitolewa kwenye madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kifamilia. Ninawachilia damu ya Yesu Kristo kama sadaka, kama sadaka ikanene mema kwenye madhabahu ya kifamilia.
Madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu, hii familia hatuolewi, tukiolewa tunaachika. Hii familia hatuoi, tukioa tunaacha. Ninaomba rehema,